Ni mzuri, lakini timu imefanya usajili, hilo ni jukumu la viongozi wa Simba. Na Manula ameuza duka, maana yake ame nini? Maana yake ametuharibu sisi mashabiki wa Simba. Mechi tano, mechi alikula goli 5 kwenye mechi ya mtani, maana yake na ile ilimsababishia Manula CV yake ishuke. Sasa hivi kamwachia Ayubu Lakred. Angekuwa Ayubu Lakred hajaenda, ningesema kuna tatizo kweli, Simba kuna shida.
Kwa hiyo kwako mzee wa ungo unasema kitu
Ukija ni sawa tu kwangu mimi naona. Mimi naona Aishi Manula ni sahihi kwa kuwa tuna Ayubu Lakred, kuna mtoto nani yule Salim Al Salim wapo wameenda wameungana na timu na pamoja na kocha, wataenda wataipambania Simba na mwakani, na hakika Simba itakaa vizuri.
Ali Salim.
Na mimi Simba inapofanya vizuri nabidi nijitahidi kucheza kwenye sport venue, nataka niwanie gari ile Clown, niingie nao kwa Mkapa pale, ni wakele wakina mashabiki wakina nani hawa mzee wa Fati, sababu wanatukera sana misimu hii mitatu hii wametukera. Sisi mwakani ni zamu yetu, kwa sababu Simba safari hii imeamua wachezaji 10 wameingia wapya, na wakina Yusuf Kagoma kama leo kashatambulishwa, Ayubu Lakred ambaye kwa tunahamu sana tusikize kweli mkataba kaongeza na kweli kaongeza. Mashabiki wa Simba tunashukuru, ndio hicho tunakitaka, tunaombea timu iende salama irudi salama msimu wa mwakani patashika kwa Mkapa pale, na tarehe 8 ndio mwanzo wetu wa kuonyesha Simba ni ya namna gani katika 2024 2025.
Wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, inawezekana ukawa umemsikia mzee wa ungo akiwa anazungumzia kuhusiana na kucheza cheza pesa ili aweze
Kwanza nawapongeza viongozi wa Simba kwa kufanya usajili mkubwa wa Ayubu kubaki kwenye kikosi. Ni usajili mkubwa sana ambao nilikuwa naomba dua usiku na mchana. Ayubu kipa mkubwa sana nchini kwetu hapa. Sidhani kama kuna kipa ambaye anaweza kumfikia Ayubu. Kwa hiyo nimeshukuru sana uongozi kwa kumbakisha kipa. Yaani kikubwa nimefurahi sana. Na bwana Kagoma naye ni mchezaji mzuri ambaye tunamfahamu wa Tanzania, mpambanaji mzuri. Nimefurahi pia usajili wake kubaki, naamini atasaidia msimu ujao Simba itafanya vizuri kabisa.
Kwa hiyo kwako wewe unasema Ayubu ni goalkeeper bora kwa hapa Tanzania.
Bora sana, hakuna mwingine zaidi ya Ayubu.
Bana sawa, mzee wa fakti.
Niambie kaka.
Umemsikia hapo.
Wanasema kuna truth na reality, kuna uhalisia na ukweli. Yaani ukisema Ayub Lakred ni golikipa bora nakubaliana, lakini ukisema Ayub Lakred ni golikipa namba 1 Tanzania, hapo ndo mjadala unapoanzia, kwa sababu tunasema hivi
Lakini unakubali kwamba Ayubu ni goalkeeper bora?
are the best goalkeeper in Tanzania so far. Lakini ukizungumza kwamba ni namba 1, ndio maana nasema mdahalo ndio unapoanzia hapo. Umeshanielewa? Golikipa namba 1 mpaka sasa tunavyozungumza, maana yake tuzo wamesema zitatangazwa kwenye ngao ya jamii. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza by the record, kwa fact, hatuzungumzi propaganda. Propaganda au mtazungumza baadaye, ngoja mimi nizungumze fact niondoke. Mpaka sasa tunavyozungumza, ukienda bodi ya ligi, ukienda kafu, ukienda popote pale, Samba de Diarra ndio golikipa namba 1 kwa Tanzania kwa fact. Umeshanielewa? So data gani?
Unatumia data gani hapo?
Kwa sababu kwenye tuzo, si ndivyo? Kwenye tuzo kwa mara ya mwisho aliyeibuka golikipa bora alikuwa nani? Ni Diarra, si ndivyo? Mpaka saa hizi kuna mdahalo wanasema kati ya Matampi na Diarra, Matampi ni golikipa bora kwa sababu amefanyaje? Ameruhusu magoli machache, si ndivyo? Ana clean sheet.
Na huo ndio ukweli na ndio uhalisia.
Lakini wengine wanasema kwa Ulaya walienda mbele zaidi wachambuzi, kwa sababu kuna baadhi ya watu nimewasikiliza, wakina Alikamo waliobobea kuhusu masuala ya soka, wamesema kwa Ulaya huwa waangalii clean sheet. Umeshanielewa? Kuna vitu wanaviangalia. Clean sheet haitoshi kwa sababu clean sheet mnachangia mabeki na golikipa. Wanaangalia saves. Je, huyu golikipa saves ngapi zimemfikia na amecheza ngapi, si ndivyo?
Na ili uwe goalkeeper bora lazima uhakikishe lango lako liko salama.
Ndio. Liko salama.
Na ili liwe salama lazima usiruhusu kufungwa magoli mengi.
Ndio maana narudia tena, ikitokea mabeki hiyo siku wamefanya, au tuseme kwa msimu mzima wamezuia vizuri, si ndivyo? Ndio maana nimekwambia kuhusu swala la clean sheet wazuie vizuri, si ndivyo?
Ili wazuie vizuri, goalkeeper una mchango.
Ndio maana nimekwambiaje, kwa mfano kuna mechi ile kati ya mechi ya Simba na Yanga tunampiga goli 5, si ndivyo? Hakuna, yani golikipa wetu alifikiwa karibuni ni mara 3 tu, si ndivyo? Na ile mipira ambayo ilimfikia Diarra ilikuwa ni ya kona. Kuna mpira alipiga akadaka, na ni mpira ya kawaida. Kwa hiyo pale tunasema moja kwa moja watu wa kumpa credit pale nani?
Ni mabeki. Umeshanielewa? Mtu akumpa credit pale nani? Ni Babaka na Jobu. Lakini golikipa ile siku hakufanya kazi yoyote. Ndio maana nimekuambia hivi, Ulaya waliotuzidi soka wanaangalia saves. Umeshanielewa? Hawaangalii je umefunga magoli mangapi. Ndio magoli yanachangia, magoli na saves.
Kwa hiyo Kefa, kati ya Diarra,
Vyote Ndugu yangu, yani hapo unazungumza mbingu na ardhi. Yani unavyozungumza Diarra na Ayub Blackhead ni mbingu na ardhi. Nimeshakwambia hivi, sio golikipa mbaya. Umeshanielewa? Ni golikipa mzuri, anacheza vizuri na nakupa fact.
sasa hujanijibu swali. Nani ambaye ana saves nyingi?
Mwenye saves nyingi. Mpaka sasa hivi tunasema Diarra amecheza saves nyingi. Na
Kwani saves ni nini? Yaani kama Diarra hafikii mara nyingi kwenye goli lake, lakini unasema tena ana saves nyingi, unamaanisha nini?
ndio. Nimekutolea mfano. Nisikilize vizuri. Yani mimi kunielewa itakuwa na D mbili. Kwa sababu ni mtu ambaye yani kunielewa
Sasa mimi hizo D mbili ni mimi na A mbili.
A mbili. Sawa kama una A mbili.
Kwa kwenye hizo D mbili mimi nimevuka.
Kwa ninachokisema ni hivi kwamba ukiangalia Diarra, si ndivyo? Ndo golikipa kwa Tanzania mechi za kimataifa na ligi kuu aliyecheza saves nyingi, si ndivyo? Na ndo golikipa.
Na hizo data unatoa wapi?
Hizo data nazitoa wapi? Kwa sababu
Kama golikipa hafikii mara kwa mara, unasemaje anapata saves nyingi?
ndio.
Unatumia data gani hapo?
Ndio maana nimerudi
Ama pengine umejizima data tu.
Sijazima data, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba hivi mpaka sasa tunasema Diarra ni golikipa bora kwa sababu gani? Ndio maana kuna huo mdahala ulianzishwa juzi na Ally Kamwe aliuchangia. Alisema ukisema golikipa ambaye ameruhusu magoli machache, of course moja kwa moja unaenda kwa Matampi, si ndivyo? Na kwa hapa Tanzania ukisema golikipa aliyeruhusu
Hata ukisema mwenye saves nyingi, Diarra hayupo.
Diarra hayupo.
Yaani hawezi kuwa namba moja kwa sababu safu yake ya ulinzi imemlinda sana, yani hajatoa hiyo michomo mingi.
Hajatoa mchomo mwingi.
Mimi na uhakika kwenye saves nyingi John Noble anamzidi Diarra.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui unatumia data gani.
Aha.
Twende kwako Mnandi.
Naona umenikata, hamna shida lakini.
Sawa, twende.
Mimi nitabaki na msimamo ule ule. Umeshanielewa? Nitabaki na msimamo.
Sio msimamo. Yaani unajua issue sio msimamo.
Ndio.
Issue tunataka uhalisia. Wewe si umesema mwenye saves nyingi?
Ndio.
Mimi najaribu kukuuliza hizo saves nyingi kazitoa wapi wakati hafikiwi?
Aha, ndio maana mimi nimesema hivi, tunazungumza golikipa bora. Aidha mimi nimefanya total kwa kimataifa na ligi kuu, si ndivyo? Nimejumuisha kote kwamba Diarra kimataifa amefanya saves nyingi kuliko Ayub Blackhead, na kwa hapa Tanzania yawezekana, hapo narudi nyuma kidogo, yawezekana amezidiwa na magolikipa wengine kwa saves, lakini ukizungumza performance, golikipa ambaye amecheza vizuri na ametufa, kwa sababu moja kwa moja ni golikipa ambaye ametupa ubingwa, ni golikipa ambaye kwenye CRDB ametupa ubingwa na ametupeleka quarter final kwenye Champions League, na Mamelodi dhidi ya Mamelodi nyumbani na ugenini tumetoa sare. Tafsiri yake ni kwamba huyu golikipa amefanya vizuri kuliko Ayub Blackhead. Ayub Blackhead amepigwa nje ndani ya Ahli, si ndivyo? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nimejumuisha kote na kote kwamba huyu golikipa anastahili kuwa golikipa bora wa Tanzania, isipokuwa kwa Tanzania sheria zao ni kwamba ukishakuwa na saves nyingi automatically wewe ni golikipa bora. Ulaya, nisikilize.
Kwa hiyo ngoja twende taratibu.
Ndio.
Mimi hapo nime na clean sheet nyingi.
Of course, na nakupa mfano mwingine. Ulaya, kwa sababu hapa Bongo naliweka sawa.
Aiweke sawa kwanza hiyo.
Matampi kwa sheria za Tanzania anastahili kuwa golikipa bora. Umeshaelewa?
Bana, asante.
Na nikupe mfano wa mwisho. Kwa Ulaya kuna Ederson somebody ule wa Man City na De Gea, si ndivyo? Kuna kipindi fulani walimchagua De Gea kuwa golikipa bora, na wakati huo ndio golikipa ambaye ameruhusu magoli mengi, lakini waliangalia kipengele cha saves.
Ila kwetu hapa sisi Tanzania,
Kwa hapa Tanzania wanaangalia nini? Wanaangalia clean sheet, umeruhusu magoli mangapi?
nani kipa wako bora wa msimu uliopita?
Kwa wa msimu uliopita,
Kwa kutumia vigezo ambavyo sisi tunaviangalia.
kwa msimu uliopita. Ndio, kwa msimu uliopita ndio maana nimekuambia mimi naenda na data za TFF, kwa sababu mpaka sasa hizi bodi ya ligi ile ya tuzo imeshamclear kwamba Diarra ndio golikipa bora namba 1 kwa Tanzania
Sasa anakuwaje tena golikipa bora wakati wewe umesema mwenye clean sheet nyingi ndio ambaye golikipa bora? Kwani nani ana clean sheet nyingi?
mpaka sasa hizi. Ni Matampi.
Basi ndio golikipa bora.
Na mimi ndio maana nimesema kwa msimu huu kwa sheria zetu sisi Matampi ni golikipa bora, lakini wangekuwa naangalia vigezo vyote na vyote, umeshaelewa, yawezekana huyo Matampi asingetoka golikipa bora.
Asante sana, ilikuwa saa 1 na dakika 20.
Na mimi kabla sijaanza kujibu swali lako niuliza, maana nisiwe mchoyo wa fadhila, nimekuja na ujumbe kutoka kwa ndugu zangu, maana mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Nyani, kata Mafizi, tarafa Mzenga. Na sio kwa ubingwa tu wa Tanzania, tutakuwa mabingwa wa mashindano yote ambayo tutashiriki msimu ujao. Naamini hilo kwa sababu vigezo ninavyo na nia ninao na uwezo tunao pia. Simba tulikuwa tunachezesha Simba mzee. Sasa hivi Simba mzee amepewa majukumu, ametupa taulo. Sasa hivi yeye atakuwa mtu wa kwenda viwanjani na kuvaa suti na kuangalia burudani. Lakini wanacheza pale sio watoto wa Simba, wanaocheza pale ni wajukuu wa Simba Sports Club. Hiyo itakuwa ni hatari babu.
Sawa? Wanaoenda kucheza ni wajukuu. Ina maana tarehe 8 taarifa nilizozipata mpaka sasa.
Ndio.
Ndugu zangu wameomba bodi ya ligi, kila siku wanapiga simu usiku na mchana kuomba wabadilishiwe mechi yao, wapangwe na Coast au Azam. Lakini mpaka sasa bodi ya ligi hawajawakubalia. Mimi nawaomba bodi ya ligi wawakubalie, kwa sababu sisi tutalipa viingilio vyetu, tutaenda kuangalia burudani. Lakini ikishatokea pale watu wanafika pale wamelipa pesa, alafu watu wanasukuma gari, hiyo itakuwa jambo la aibu na jambo la kutunyima sisi burudani.
Kwa hiyo Yanga wameomba mechi ya Simba na Yanga, mechi ya
Wacheze na Coast ama Azam, wakati utaratibu na mtu wa kwanza anacheza na mtu wa tatu na mtu wa pili anacheza na mtu wa nne, kama msimu uliopita ulivyokuwa. Sisi tulikuwa wa pili tulicheza na Singida, wao walikuwa wa kwanza wamecheza na nani? Na Azam ambaye alikushika nafasi ya tatu. Lakini wanaomba mpaka sasa hivi usiku na mchana. Kwa hiyo mimi naomba tu TFF pokeeni maombi yao, ili mradi tuepuke ile jambo. Sisi tumelipa viingilio vyetu. Kuna washabiki wa Simba walitoka Ujerumani, wazungu wale walikuja hapa mwisho wa siku karibu tiketi zao za ndege, mechi ikaahirishwa bila sababu ya msingi, kwa sababu Simba tulibaki, tumeambiwa kwamba tumeongezewa masaa mawili mbele, kulikuwa kuna shida kucheza Simba bado tukuondoka, tulibaki. Lakini wao wametoka na viingilio wamelipa, wamefukuza gari lao, wamesukuma lile gari kama chopa ilivyokimbia pale mpaka nyuma kule jeshini. Niliona watu wa ajabu sana, lakini mwisho wa picha bora waombe mapema wakubaliwe, kwa sababu hawaendi kucheza na Simba mtoto wala Simba mzee.
Yanga wamekuwa na vitabia vya kukimbia mechi.
Vya ajabu ajabu. Yaani ushalipa kiingilio, alafu wewe mshabiki umetoka nje unasukuma gari. Watu wa TFF waling'ang'ania geti lisifunguliwe, lakini hao jamaa walifanya fujo. Geti likafunguliwa kwa nguvu na gari wakasukuma. Haikuachwa.
Sasa
Kwa hiyo mimi na jambo lingine kubwa kupitia kwa wao. Mpaka sasa washati aibu kubwa kwenye mpira wa Tanzania.
Hiyo ngoja kwanza hapa tusikie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye.